Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa John Mbaka, mwimbaji wa nyimbo za Injili kama mnavyonijua. Na ninataka kusema niko na furaha kuwa ndani ya Yesu, niko na furaha kukaa ndani ya Yesu, na kwa Yesu kweli kuna raha. Kwa Yesu sing'oki. Kama vile Rose Muhando alisema, sing'oki ng'o, kwa Yesu sing'oki. Kuna wimbo nimeachilia mpya unaitwa Uvai. Uvai. Uvai ni ukuta. Uvai ni wall. Neno linasema kwamba when Nehemiah was rebuilding the walls of Jerusalem, kuna jamaa alikuwa anaitwa Sanballat na mwingine Tobias ambao walimdharau sana. Wakamwambia, huu ukuta unaojenga hata bwea akipanda huu ukuta si utabomoka? Na wakamdharau sana. Lakini Nehemia hakusikiza maneno ya Sanballat na Tobias. Aliendelea kujenga ukuta na akajenga ukuta wa Yerusalemu mpaka ukasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu waliona kama nimeimba Tobias Bisengo. Jamani, Tobias Bisengo, because watu waliona kwani Tobias Bisengo alikuwa wakati Nehemia? Si Tobias Bisengo, sijaimba Tobias Bisengo Katolo. Na huko mbele ya wimbo kuna mahali nimesema Katolo. Mimi Katolo nilikuwa namaanisha usingizi, kulala tu, just slumbering. Nilikuwa namaanisha slumbering. Sikuwa namaanisha eti nini Tobias Bisengo eti Katolo, hapana. Sikuwa mimi naimba Tobias Bisengo, it's not Tobias Bisengo. It's in the Bible. It's in the book of Nehemiah chapter 2. Enda Nehemiah chapter 2 verse 10. Utaona, ama usome tu kutoka Nehemiah from chapter 2. Usome ukiteremka. Utaona wakati kuta za Jerusalem zilibomoka na vile Sanballat na Tobias walikuwa wanadharau Nehemiah. Kwa hivyo mimi Tobias Bisengo sio wewe my brother. Ni Tobia mwingine wa Biblia. Kabla hujaitwa Tobia, kulikuwa na Tobia wengine. Kwa hivyo Bwana Yesu awabariki sana. Naomba muview huo wimbo wangu wa Uvai and you share, share, share kabisa. Share huo wimbo. Ukipatana na huo wimbo, share kwa mwingine, share kwa platform zote za social media ili tuhubiri neno la Mungu. Barikiweni sana na ninawapenda sana. Bwana Yesu awabariki.